Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA imeeleza kuwa mifuko mipya ya Vertex International Securities Limited itawapa wananchi fursa ya kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kuongeza vipato vyao, hatua inayopanua wigo wa maendeleo ya uchumi. Hayo yameelezwa mkoani Dar es Salaam na mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo Nicodemus Mkama wakati wa uzinduzi wa mifuko hiyo.
Leo ilikuwa ni siku muhimu katika maendeleo na ustawi wa sekta ya fedha hapa nchini, hususan masoko ya mitaji, kwani tumeshuhudia uzinduzi wa mifuko miwili ya uwekezaji wa pamoja, yani Vertex Bond Fund na Vertex ETF. Mifuko hii ni sehemu ya utekelezaji ya sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo inatoa fursa kwa wawekezaji katika kada mbalimbali ikiwa ni pamoja na vijana na wanawake na makundi maalum ili kuweza kutoa fursa kwao kuweza kuwekeza katika masoko ya mitaji. Hii ni hatua muhimu na inatokana na mazingira wezeshi na shirikishi na bora ambayo yanatolewa na serikali ili kuwawezesha wananchi kuweza kutumia fursa zinazopatikana katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wote kwa ujumla kuweza kushiriki katika mifuko hii, kwani wanashiriki katika mifuko ambayo imekidhi kisheria, lakini vile vile inapata usimamizi kutoka mamlaka ya masoko ya mitaji. Lakini vile vile tunatoa rai na wito kwa kampuni zingine ambazo zina leseni kutoka mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana kuweza kuiga mfano huu wa Vertex International Securities kuja na bidhaa ambazo zinakuwa zinavutia wawekezaji mbalimbali ndani ya nchi, lakini vile vile kutoka jumuiya ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na wale wa Tanzania waishio nje ya nchi, yani diaspora.
Vertex International Securities ameeleza kuwa lengo la kuanzishwa kwa bidhaa hizo sokoni ni kuwawezesha Watanzania kushiriki katika ujumuishi wa kifedha.
Mr. Frank Kakwezi kutoka Vertex International Securities. Leo ni siku ya furaha kubwa sana kwa Vertex kwa sababu tumeweza kulaunch product mbili. Product ya kwanza ni Vertex Bond Fund ambapo tunategemea kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 5. Kiasi cha chini cha uwekezaji ni shilingi 500. Kwa hiyo Mtanzania anaweza akawekeza kwa shilingi 500 kwa kununua kipande kimoja kwa shilingi 100. Mfuko mwingine ambao, product nyingine ambayo tumeileta sokoni leo ni Vertex Exchange Traded Fund. Ni product mpya sokoni, ndio mara ya kwanza kwa hiyo product kuwepo katika soko letu la Tanzania. Katika hiyo product mpya ambayo tunaileta sokoni, unaweza ukanunua makampuni matano kwa wakati mmoja.
Nashukuru sana. Naitwa George Shumbusho, mimi ni makamu mwenyekiti wa bodi ya TSEBA, ambayo TSEBA basically Tanzania Stock Exchange Brokers Association. Vertex kuwa ni taasisi ni mmoja wa members wetu, na sisi tukiwa ni TSEBA jukumu letu ni kuhakikisha kwamba masoko ya hisa na mitaji yanakuwa, kwamba bidhaa zinapatikana zinazokidhi uhitaji wa soko, zinakuwa ni za ubora unaotakikana, lakini pia kunakuwa kuna uaminifu na uadilifu kwa pande zote mbili zinazohusika, lakini kunakuwa kuna uendelevu wa offerings hizo katika soko letu la masoko na la hisa na mitaji.
Jina langu naitwa David Shambwe na ni mkurugenzi wa usimamizi mashirika yasiyo ya kibiashara, ofisi ya msajili wa hazina. Leo nimehudhuria kama mgeni rasmi kwenye shughuli hii katika uzinduzi la bidhaa mpya mbili ambazo zimeletwa kwenye soko la mitaji na kampuni ya Vertex International Securities. Hii ni fursa ya kipekee kwa sababu wakulima, wanafunzi, wafanyabiashara wadogo wadogo, wa machinga wanaweza wakatumia simu zao kuwekeza na kuweza kuhifadhi mitaji yao kwa ajili ya mahitaji yao ya baadaye.
Nami ni Emmanuel Samuel kutoka jijini Dar es Salaam.